Area hii lazima ukuje na agenda kwa meza.
Basi.
What do you have for the people in Embakasi South constituency?
South.
You must be able to give us your track record. Mtu kama mwenye anaserve term yake ya pili ambaye ni Mheshimiwa Musili Mawathe, lazima tuambie
Amefanya nini?
Track record.
pesa ya CDF ile imekuwa allocated Embakasi since 2017 imefanya kazi wapi?
Iko wapi?
Tufanye evaluation, tuangalie Auditor General na Control Budget, Dr.
Yes.
Margaret Nyakang'o na Nancy Gathungu. Kulingana na ile information inatoka kwa watu, ndio tutatumia tufanye evaluation, tujue project zenye zimefanywa na MP ni kiwango hii. Hii pesa inasemekana imeenda na proxies. Na sisi tulikuwa tunaomba kama ni uchaguzi ya 2027, hata afadhali hiyo uchaguzi ingekoma kwanza, tudili na hii pesa ya CDF iko kwa mkono wa wabunge, tutoe kwanza hiyo. Sisi tulikuwa tunajua tu mbunge, tulikuwa tunajua mbunge kazi yake ni legislation, oversight na representation. Sisi hatukuwa tunajua kama pesa inafaa kukaa kwa mkono ya mbunge, si ndio?
Yeah.
Sababu mambo ya bursary ndio hii imeleta mess kwa county government. Ndio ma MCA wanakasirika, wabunge wamekasirika sababu pesa inapotea.
Inapotea.
Mimi nataka kuachana na mambo ya presidency. Mambo ya presidency tutawachana nao sababu tumekuja kuona presidency ya Kenya, wale majamaa wanajipanga huko juu. Wakishajipanga, wenye wanapatikana kwa ngori na kwa shida ni wananchi wa chini. So wananchi wa chini sisi tuchukue hiyo chance na opportunity tupange MCA na MP.
MP.
Si hapa ndio tunakaa sana?
Hapa niko sawa.
Kabisa.
Si ndio tunakaa sana? Sababu hiyo ya juu inaweza na watu wengine pengine si wanasiasa.
Ni kweli, na watu wengine. Kweli.
International community inaweza ingililia ndani kwa kesi ya presidency.
Yeah.
Hawa watu mnasikia wanaitwa deep state. Hiyo mnasikia wanaitwa Dark Phantom Forces kutoka Mount Kenya hapa, wametoka Murang'a pale. Rwathia Boys. So hawa majamaa wote ndio wanakujanga kupanga kwa meza ya presidency. Na wao ndio hutoa resources ya kufanya campaign Kenya hii. So kuna vile wanakuanga na influence kuwa wanataka nani aingie. So kwa presidency tutatoka kidogo. Sisi tupange kazi ya chini ya MCA na MP. Ndio tupate vijana wetu watoke kwa mawe. Ndio vijana wetu wakuwe serious, very busy kupata kitu ya kufanya. Hiyo yote ikifanyika, sisi hatuwezi kuwa na wasiwasi kuwa mbele kutakuwa sawa. Sababu mnaweza sema mnataka kuondoa William Samoei Ruto 2027. William hajatoka 2027. Yule mzee ameingia na MP ni wale wanaosumbua. Sasa hiyo wakati pia mtaanza kuongea mambo ya William Ruto. Na mwenye amewasumbua sana sana ni MP na MCA. Nataka tuweke akili zetu hapa chini. Nilitangaza mbeleni na nikasema kama huna ID, kama ID yako ilipotea, kama una vote nyumbani na unakaa maisha yako yote unakaa hapa Nairobi, sasa ni sababu wewe ni mtu ya hapa
Ni kweli.
Ni kweli.
na lazima ukuwe voter ya hapa.
Kabisa.
Mimi nimewaahidi kuwa kutafutiwa nyinyi ID cards, kama hujawahi shika ni free. Nyinyi muandike majina, mimi nipate hiyo majina, nishughulikie nyinyi mpate free ID cards.
Ule hajawahi shika.
Kama yako ilipotea, chukua abstract kutoka kwa polisi, we kuja nayo tukusaidie upate ID. Baada ya hiyo, tarehe 29 ya hii mwezi tunaanza mass registration ya voters.
Tunaanza.
Na mkumbuke 2027 ID ndio ina vote, sio voters card.
ID.
Ni ID.
So ID is a crucial document as we speak.
Okay.
Kama huna ID unafaa ukuwe na the Kenyan passport. Hiyo mbili peke yake ndio imeruhusiwa kwa voting 2027. So wacha tusaidiane, tutafute ID kwanza, watu wetu wakuwe na ID. Hiyo ndio silaha. Siku hiyo ikifika, utaamuka ufanye changes nayo, si ndio?
Kweli.
So hiyo peke yake mimi ndio nawaomba. Baada ya hiyo tushikane pamoja, tutengeneze Embakasi ndio kwetu.
Kweli.
Kama vote yako iko nje ya Embakasi South, tunakuomba tu kwa upole, kwa unyenyekevu, uilete tu pande hii,
Ileta hapa.
Hapa.
Kuja hapa.
tujipange mahali tutaposition ma MCA, kama ni ward mbili tuposition watu wetu kwa hiyo ward mbili kwanza.
Yeah.
Sababu kama hakuna uncle yako, hakuna auntie yako, hakuna cousin yako, hakuna mtu ya familia nasimama kwenu nyumbani, kwa nini tusaidie sisi na hiyo vote yako moja hapa
Lete hapa.
Kuja hapa.
na mwingine alete yake hapa, tusaidiane, tuchukue hii kiti kwa Embakasi,
Hivyo.
Kwa
tuchukue
Ni kweli.
urahisi.
hii ma MCA wako hapa Embakasi.
Yes.
Ni kweli tumchukue.
Hiyo ndio njia peke yake sisi tunakuja pamoja, tusaidiane, tuchukue uongozi, sababu tunaweza kuwa hapa in large numbers na kura zetu zote ziko nyumbani.
Ni kweli. Hawa wameongea kweli. Na
Ikifika hiyo wakati na mtu asikuje kukuuzia uoga kuwa 2027 kutakuwa na shida. Hapana, hakuna shida.
hakuna.
Toroke nyumbani.
Security ya nchi iko maximum, very intact. Wewe utavote, ukishamaliza kuvote siku hiyo Wewe ndio utajua vile utafanya. Lakini mtu asikuambie kama kuna mambo ya insecurity 2027.
Hakuna.
Serikali iliyoko, National Intelligence, CID, hakuna loopholes kwa security. Wale watu wanaongea mambo ya insecurity hapa ni akina Gachagua, former the impeached deputy president, ambaye ukiweka hiyo jina ni IDP. Hawa ndio wanaongea mambo ya insecurity Kenya hii. Lakini hakuna insecurity Kenya hii. Ile kitu imebaki peke yake kwa watu kama Rigathi Gachagua, lazima waongee ndio Wakenya wawasikize na hiyo propaganda na agenda wako nayo. Lakini 2027 lazima ukuwe na kitu ya kuweka kwa meza. Na kama unasimama MCA area hii, hata ukiongea mambo ya one term na two term, pia hiyo it cannot add value. Wewe kuja ambia watu yako kama hawa waombe kura zako na uwaambie mimi nataka kura yako sababu hii kona na hiyo kona nataka kurekebisha mambo iende sawa.
Sawa.
So mimi sitaki niongee maneno mengi. Nataka kuachia hapo kwanza. Mimi nitatembea na nyinyi kwa hii safari.
Yeah.
Sababu lazima change ionekane hapa Embakasi. Embakasi hii tumeongozwa na watu ya nje kwa muda mrefu. Kijana mwenye aliongoza hapa Embakasi akiwa MP, mimi nikimuona ni kijana tulikuwa tunatoshana. Kwa anaitwa Were. Lakini Were hakumaliza 2 weeks. Aliuliwa baada ya kuchukua kiti. Akiingia kwake pale mtaa ya Goodrich. Baada ya hiyo wenye wameongoza Embakasi ni mabwenyenye.
Toka nje.
Akina Waititu, akina Mwenje. Mpaka Muhindi alikuja akaongoza hapa anaitwa Sumra. Si mlimuona?
Muhindi. Muhindi.
Ametoka India ameongoza hapa, si ni kweli? Mwenye yako si mnajua ametoka nje akakuja akachukua hapa.
Kabisa.
Sasa watu ya nje wametozoea wanakuja Embakasi wanachukua ki?
Kiti.
This time round mtawaambia aje? Iko kiti Embakasi? Mimi naongea na nyinyi viongozi.
Hakuna.
This time round mnawaambia iko kiti Embakasi ya bure. So lazima tujipange.
Kujipanga.
Hatuwezi kuja kupiga hiyo story bila kujipanga. Asante sana viongozi.